Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuweza kutufikisha katika hapa. Leo ni siku ya Ijumaa katika mji mkuu wa Nairobi, Kenya, na tumetoka Ijumaa hivi karibuni. Saa hii ni mwendo wa saa 10 naelekea saa 11, na tumeingia katika viwanjani vyetu ambayo ni viwanja za mafundisho, na kawaida tunakutana na watu wa aina mbalimbali ili tuongee maneno ya Mwenyezi Mungu na tuweze kufundishana na tuweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Leo niko na brother hapa ambaye mara mingi yeye huja hapa na leo amekuja, na mimi naona leo ameniandikia kitabu mzima hapa, lakini tutajaribu tu kidogo kidogo tuone hayo maswali iko namna gani.
Hakuna kitabu, karatasi hii.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Na wewe sijui ni nani?
Mi ni Joel, mi Mkristo.
Na wewe ni nani? Mkristo. Asante sana, karibu sana. Ni maswali gani leo umewekea Waislamu nataka kuwauliza? Sababu Waislamu sisi tunakuwa na maswali mengi ya kuwauliza, lakini tungetaka sisi mtuulize maswali sisi kuhusu sisi hasa Waislamu. At least ujue mambo ya Uislamu sana sana. Yaani mkituuliza mambo ya Uislamu ndio unajua mengi. Kuna mambo mengi tu, tuko apart. Nyinyi mko pande hii na tuko pande hii. Yaani mambo mengine tunafanya, nyinyi hamfanyi. Sasa swali la kwanza ni gani?
Kama gani hiyo tunafanya
Wewe mimi nataka kwanza tuongee na hii yako kwanza umekuja naye, alafu hiyo nyingine nitakueleza baadaye.
Oh,
Haya, swali la kwanza ni gani?
sio swali, ni kuweka mistari sawa. Kama nilisoma vibaya nikakosa kuelewa, basi utanisomea juu ni nyinyi mnasomanga Korani.
Sawa sawa. Naomba utoe hoja ya kwanza.
Yeah. Kwanza ni Korani 46:9.
46:9, sijui nitakavyofanywa nyinyi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Nani sasa hiyo?
Haya, sawa sawa. Ngoja isomwe kwanza, si ngoje kwanza isomwe, alafu sasa ndio tuweze kuendelea.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Hai.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajika.
Sasa huyo ni nani ajui venye atakavyofanya?
Ni Mtume Muhammad sallam anasema hajui atakavyofanywa yeye wala nyinyi mtakavyofanywa. Sawa? Kwa sababu siku ya kiyama unajua vile kutakuwa. Wewe unajua
Hesi nini?
kutakuwaje siku ya kiyama? Unajua wewe unajua
Si maro itakuwa ina nini?
inafanya nini?
Ni kama mahakama.
Ha?
Wenye walimkataa Mungu hivyo hivyo watahukumiwa.
Aha. Sasa wewe unajua kama wewe unajua kule unaenda kama motoni ama peponi? Unajua?
Kama nilimtumikia Mungu na nikafuata njia zake, basi nitaenda kwake.
Unajuaje?
Kwa kufuata,
Na bado vitu zako kipimo yako hujapimiwa na Mwenyezi Mungu kaambiwa.
sijasema mimi ni mtakatifu, sijasema mimi ni msafi.
Kwa sababu hakuna mtu yoyote hata manabii wanajua vile mambo itakavyokuwa. Si ndio? Mpaka siku hiyo ifike, Mwenyezi Mungu aweke hukumu yake, watu wahukumiwe, na manabii wataulizwa kama walifikisha ujumbe kwa watu. Hata manabii wanahojiwa siku ya kiyama. Manabii wote wanahojiwa. Wanaulizwa, nyinyi niwapatia ujumbe mpelekea hao watu wasimwabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Je, mlifikisha ujumbe? Sasa kila nabii atajitetea kivyake siku ya kiyama. Kwa hivyo mtume haezi ongea kitu, walikuwa wanamuuliza vitu zingine, akamwambia yeye hawezi jua kitu mpaka afunuliwe na Mungu. Nabii mpaka afunuliwe, akifunuliwa ndio anasema. Lakini baadaye mtume, hii ni katika vile Korani ilikuwa inateremuka. Baadaye mtume alifunuliwa atafanywa nini siku ya kiyama ama kutakuwaje? Korani ya 41 40 40 40 Korani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Yaani mtu yote ambaye anafanya mambo mabaya hapa duniani, Mwenyezi Mungu atamlipa kulingana na hiyo maovu yake anafanya. Endelea.
na afanyaye wema
Na anayefanya wema
akiwa mwanaume au mwanamke
akiwa anakuwa ni mwanaume ama mwanamke, na yeye ni Muislamu, sharti hiyo.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Unasikia?
Kwa hivyo Muislamu akifanya mambo, akifanya wema, haya mwanaume na mwanamke, siku ya mwisho anaingia peponi. Sisi hatuendi mbinguni, nyinyi mnaendaka, nyinyi msimuna, nyinyi mnaendaka mbinguni.
Kwani tofauti ya mbingu na pepo ni wapi?
Eh? Wewe ukitoka duniani unaenda wapi?
Si ni mbinguni.
Unaenda mbinguni.
Eh.
Oh, sisi hatuendi mbinguni.
Hiyo peponi ni
Sisi tunaenda peponi, ni paradise, iko juu ya mbingu, iko juu kabisa.
Sasa na mtakapo maisha ama
Sisi tunaenda peponi. Hata Yesu alienda peponi. Chukua hiyo Biblia hapo. 23 40 na ngapi? 43. 23 43. Hebu soma hiyo. Hata Yesu mwenyewe alienda peponi, hakwenda mbinguni.
hakwenda
Tusionje uje usikie. Nyinyi mnaenda mbinguni? Hey. Mbinguni? Atakuja huko kwa mbinguni.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia ule jamaa.
amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Kumbe naye Yesu ameenda wapi?
Peponi.
Peponi ni paradise. Kwa Kiswahili ndio peponi, kwa Kizungu ni paradise. Hiyo si mbinguni. Sasa wewe ukisema utakuwa mbinguni, hebu sikia vitabu vinasemaje? Chukua Korani. Korani 21:104. Hizi mbingu unaziona, utaziona siku ya kiyama hakuna, hata hii ardhi hakuna. Kila kitu saa hiyo Mwenyezi Mungu amefagia yote. 21:104 Korani.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Nikuulize ngoja kwanza. Hii jamaa anakoroga hiyo ni hii ama ni gani?
Gani hiyo?
Hiyo jamaa hiyo anakoroga hiyo.
Ni hii sasa ya Kiarabu hapa.
Hii. So hii anaweza soma hii.
Sasa we hii ni angalia, umeshaiona Korani maisha yako?
Eh.
Umeshaiona eh?
Eh.
Hii ni Kiarabu original.
Sasa hii ndio anakoroga.
Sasa anasoma Kiswahili tafsiri.
Oh, yani
Asomi ile Kiarabu. Anasema audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anaanza na jina la Mwenyezi Mungu. Sisi kila kitu tunafanya tunaanza na jina la Mwenyezi Mungu.
sawa.
Hakuna kitu hatuwazagi tu ate bururu hivi tu. Kwani hata tukikula tunasemaga bismillah, tunakula. Ukishashiba unasema alhamdulillah. Na nyinyi mkikula mnasemaga aje? Ukianza kukula unaomba aje?
Si kwanza tunaomba. Tunatoa shukrani.
Kwa nani?
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipea mkate wa siku ya leo. Eh.
Oh, nilikuwa nafikiri unaanzaga na Yesu.
Hapana.
Sasa hapo ndio tupambane. Sasa tuache huko, twende na swali letu.
Eh.
Siku tutakapozikunja mbingu
Unasikia hii ni Korani sasa. Sijaenda kwa Biblia. Hii ni Korani inasema siku tutakapoikunja mbingu hii unaona hii. Na si moja hii. Si hata ni moja. Wanafikiri ni hii unaona? Iko ingine na ingine na ingine saba.
Hizo wanasayansi wanasema.
Sitakuonyesha kwani uko na wasiwasi?
Oh, sawa.
Haya,
kama mkunjo wa karatasi za maandishi, kama tulivyoanza umbo la awali tutalirudisha tena.
Unasikia? Mungu anasema siku tutakapoikuja mbingu kama karatasi hivi inakunjwa hivi, Mwenyezi Mungu anaikuja hivi. Na atairudisha vile alivyoumba tena ndivyo ataumba tena. Hiyo ni moja. Isaia 51:6. Sikia, mbingu hakuna siku ya mwisho. Ndio nakwambia tunaenda peponi. 51:6 Isaya.
Umesema kuna mbingu ngapi?
Mbingu nitakueleza tu, usiwe na wasiwasi.
Oh, sawa. Hey.
51:6.
51:6. Isaya naye anasemaje?
Inueni macho yenu mbinguni,
Unasikia tunaambiwa tuinue macho yetu tuangalie mbinguni
mkaitazame nchi chini,
na tuangalie hapa nchi chini.
maana
Maana
mbingu zitatoweka kama moshi.
kumbe siku ya mwisho hakuna nini?
Mbingu.
Itatoweka kama nini?
Moshi.
Na Korani naye inasema hiyo mbingu itakuja kama karata.
Karatasi.
Kwa hivyo siku ya mwisho hakuna nini?
Hakuna mbingu.
Haya, hakuna. Ni peponi na baki na motoni. Vitu ngapi? Ima uende peponi ama uende motoni.
Eh.
Mbingu tunaambiwa ni mbingu ni saba. Korani 2:21 kama sijakosea.
Mbingu ni saba.
Kwa mujibu wa Qur'ani. Tutaingia kwa Biblia pia.
Sasa kama ni saba.
Ngojea kwanza asome kwanza.
Audhu billahi minashaitani rajim. Enyi watu.
29. Hebu angalia 29 ngoja. 2
21.
29. Hebu tuone 29. Soma 26. Swali?
29.
29. 2:29 Quran. 2:29 Quran. 29.
Audhu billahi minashaitani rajim. Yeye ndiye aliyekuumbeni vyote vilivyomo katika ardhi kabla hajakuumbeni ili mkute kila kitu tayari.
Mungu aliumba mbingu mkute kila, nyinyi wanadamu mkute kila kitu kiko tayari.
Tena akakusudia kuumba mbingu.
Akaumba mbingu
na akazifanya mbingu saba.
Akazifanya mbingu ngapi?
Saba.
Qurani imesema ngapi?
Saba.
Funga hii, hata Biblia. Nyakati wa Pili 6:18.
Hey?
Tulisema unataka kusoma. Haya.
Wakati wa mbili.
Wa pili 6:18.
2:6:18.
6:18 soma.
Lakini Mungu, je, yamkini atakaa na watu duniani?
Yaani inaulizwa kwani Mungu anaweza kaa na watu hapa kwa dunia?
Tazama.
Tuanze kuhesabu sasa.
Mbingu.
Mbingu na mbingu, ongeza za mbingu za mbingu
na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi.
Kumbe ni ngapi?
Tatu.
Hata ziko zaidi. Mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi nani?
Hai.
Si hai. Si ni masomo tunasoma.
Hazikutoshi nani?
Hazimtoshi nani?
Hazimtoshi.
Hazimtoshi Mungu.
Hazikutoshi ni Mungu.
Umeelewa mpaka hapo? Hapo tumemaliza hiyo ya kwanza. Tumemaliza hiyo ya kwanza. Mambo ya peponi na nini? Ha, twende karatasi yako endelea tu.
Hata karatasi yangu haina. Hii nyingine ni majijibu.
Hiyo nyingine majijibu. Karatasi imeisha? Hakuna swali lingine?
Kocha kwanza. Hiyo ndio ilikuwa inaniweka wasiwasi.
Hiyo ya peponi. Lakini umeona peponi iko. Fanya mambo mazuri, kuwa Muislamu uende peponi. Wewe unasema nyinyi mmeahidiwa mbinguni. Na tunaona mbinguni hakuna. Kile kitu kimebaki ni paradise. Nimebaki.
So, ni kama mnajaribu kusema mwenye hata kuwa Muislamu hakuna paradise, ndio?
Kwa mujibu wa vitabu vyetu. Kwa vitabu vyetu.
Sasa inamaanisha
Kwa sababu vitabu vyetu hivyo zimesema. Ni zetu, ndio kwa upande yetu.
sasa
Unasikia, kwa vitabu vyetu zinasema hivyo.
Mwenye atakufa atakuwa mwenye
Ukikufa kama si Muislamu ndio hivyo motoni. Ndio Qur'ani inatuambia sisi.
So sasa hiyo
Sisi angalia, nisikize. Nasema kitabu yetu ndivyo inasema hivyo. Kitabu yetu imesema hivyo.
Sasa nataka kuuliza. Hao waamini wote wengine na sio Waislamu. Bado hao wanafanya kazi bure.
Ngoja nikuulize. Wewe ni wa dini gani?
Si mimi nisema ni Mkristo.
Mkristo. Wakristo wakiondoka duniani akifanya mambo mazuri wanapelekwa wapi ama Mungu amewaahidi nini?
Kukaa na wao Mbinguni.
Wapi?
Na wao na uzima wa milele.
Andiko gani? Hebu andiko gani?
Nitakusomea, iko kwa kichwa.
Nisomee tu, hakuna shida.
Basi ndio sijui, lakini watakaa na yeye. Juu wale watakaomwamini juu
Sasa wewe unasema watakaa na yeye mbinguni. Na Biblia inasema mbinguni siku ya mwisho hakuna. Sasa watakaa wapi?
Sasa kwanza, Ngoja.
No, mimi ama turudie andiko. Tuirudie. Wala tuirudie.
Ngoja nikuulize.
Isije ikawa pengine inasema kitu ambaye hakuna.
Hao watu wengine watachomwa wote.
Tuirudie.
Wenye watakuwa Waislamu.
Mimi sijasema mtu atachomwa. Sijasema mtu anachomwa. Wewe unasema unaenda mbinguni. Na mimi nimekuambia mbinguni siku ya mwisho hakuna. Sasa wewe utaenda ukaa wapi?
Yetu tulitumua mwana wetu wa pekee kwa yule atakaomwamini
Ulitumiwa nani?
Apate uzima wa milele. Si ndio?
Wewe ulitumiwa nani?
Sisi ni Yesu Kristo akaniokoa.
Na anakujua?
Sasa
Niambie tu kama mnajuana sawa. Anakujua wewe? Wewe Mwafrika kama mimi anakujua? Niambie tu anakujua ama hakujui?
unataka unanipeleka kwa Biblia hii, sio basi iko kwa Biblia tu bado.
Si lazima nikupeleke kwa Biblia, hata nasoma kwa Korani.
Hata naijua.
Ni gani hiyo nasoma?
Utaniambia Yesu anijui, hiyo nafasi naijua.
Gani hiyo?
Iko kwa Biblia ni kwa vile inanitoka.
Namba gani? Inakutoka. Tumuulize kama anakujua.
Ukimuuliza anasema anijui. Hii basi iko.
Sasa
Juu unajaribu kunichanganya.
no, mimi angalia hapa hatukujagi hapa kushindana ama kuchanganya mtu yoyote. Hapa tunasoma vitabu watu wapate elimu. Mimi Msapere. Mimi ni Mkikuyu Msapere. Mimi Yesu hanijui mimi. Hanijui kabisa. Kwa sababu ufalme wake, hata katika ufalme wake mimi siko. Na ushahidi niko naye. Ukitaka nitoe mimi nitatoa.
Sasa kwanza mimi ile nilikuwa nauliza na ya popona nikajibika ni sawa. Hii ya nini?
Kwa hivyo umetosheka?
Hii ndio nilikuwa nauliza.
Haya haya. Kakangu, huyu rafiki yetu mzuri anakuaga hapa na sisi kila siku. Swali la pili, nani huwa anakuja kwa swali la pili? Nataka mtu aulize swali mapema. Nani yako wapi? Wewe tulia kwanza wewe. Wewe kwanza, wewe unajua ni bodyguard yetu. Wewe kaa hapo. Kaa hapo chini, kaa hapo relax. Na Joseph nani?
Joseph Mutunga.
Una swali yoyote ukitaka kuuliza kuhusiana na Uislamu? Pengine unaona sisi Waislamu tunafanya, pengine tunafanya makosa, pengine tunafanya kitu ambaye si sawa. Una swali yoyote ukitaka kutuuliza sisi, ujue. Kwa sababu ukiuliza sisi Waislamu ndio utajua. Kama haulizi utajua. Utakuwa unaona tunapita tuna kanzo zetu hivi tunaenda. Lakini ukiuliza unajua mambo mengi. Kwa mfano sisi tunaendaga choo na maji. Na wewe unaendaga choo na nini?
Tishu.
Eh?
Tishu.
Tissue.
Eh.
Biblia imesema uende na tissue.
Hapana.
Eh? Wewe unaenda. Sasa kama una swali
Huyu jamaa amesema hana swali.
nani mwingine ako na swali?
Mimi nimekuambia mimi niko hapa.
Naam. Jana tulikuwa na wewe. Hebu nikumbushe majina. Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Mimi naitwa
Mimi ni Msapere tu, Kikuyu tu hapa Ukura Githeri. Na wewe?
Mimi naitwa Henry Ongaro.
Ongaro.
Yeah.
Haya, Ongaro karibu. Leo ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Kwa sababu sisi Waislamu tuna mambo mengi tunafanyaga nyinyi hamjui. Ama si kweli?
Hapo.
Ama nikutajie kadhaa?
Hebu nitajie.
Nikutajie? Uanze kuhesabu. Kitu ya kwanza, Waislamu sisi tunaabudu mara 5 kwa siku. Ya pili tunaomba tukielekea pande hii. Hii inaelekea Mount Kenya, inaenda mpaka Maka. Sawa? Kwa hivyo tuna direction ya kuomba.
Tunafuata jua ama?
Ngoja kidogo, ndio nakutajia, ngoja nikutajie kwanza. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, tukienda choo tunaenda na maji.
Kwa nini mnaenda na maji?
Ngoja kidogo, ndio nataka nikutajie zote. Sasa ndio uanze kuchagua moja moja. Ya nne, tumeruhusiwa kuoa wanawake mpaka wa nne mwisho. Wanawake wa nne mwisho. Lakini kama huna nguvu, nguvu yako ni ya tukutuku, uoe ngapi? Uoe moja. Tumeelewana mpaka hapo? Tunaruhusiwa sisi. Kwenyu najua sijui kwenyu ile inakuwa ndio utaniambia.
Mwanamke ni mmoja.
Ya tano ni kwamba wanawake wetu wanavaa nguo kama vile mnaonyesha sinema za Mariamu amevaa, ile za Yesu na Mariamu, hiyo picha sinema mnaonyesha huko kanisani, wanawake wetu wanavaa hivyo. Nguo wanafunika mwili mzima. Anabakisha hapa hapa, anafaa bakisha hapa uso iwe wazi na mikono ifike hapa na nguo ifike mpaka kule chini. Na aweke ile jilbabu hapa ya kufunika hapa mbele kwa matiti hapa. Na unaona? Unaona? Wanawake wetu wanavaa hivyo. Hawakubali kuvaa trouser na mini skirt na tumbo cut. Unaona? Unaelewa hizo vitu vile nimekwambia?
Nimeelewa hapo.
Na sisi tukichinja mnyama lazima tutumie jina la Mwenyezi Mungu na tumuelekeze pande hii. Unaona? Unaona? Sisi tukichinja mnyama sio vile kama nyinyi saa zingine ukitaka kuchinja kuku unaenda unaweka kwa mlango, unarudisha mlango, shingo inaenda huko, mwili inabaki. Hapana, sisi hatufanyagi hivyo na hatunyongi. Hata kama ni kuku tunachinja hatunyongi. Na Muislamu hawezi kukupatia mnyama ambaye amekufa.
Ndio naona hata serikali ya Kenya imewapatia Waislamu kila pahali wachinjie watu, kwa sababu wanajua Muislamu huwezi kuleta ng'ombe huko na pick up hivi, umeleta na pick up uambie Muislamu hii kata kichwa hii hata watu wakule na imekufa.
Sasa mnauliza hapo ndio nauliza mambo ya kuchinja nyama.
Haya, mambo hiyo nimekwambia kidogo.
Si ukinipatia moja na mimi nikwambie.
Haya basi ndio hivyo. Ndio sasa nimemaliza sasa. Nimekuguzia tu chache tu. Sasa swali lako ni gani leo? Ile unataka kutuuliza sisi Waislamu.
Sasa unauliza upande wa kuchinja nyama unaelekeza Mungu. Mungu ulianza mueleza Mungu anakula ama ni nini? Kueleza kuchinja nyama hivi.
Ni.
Sasa umesema nyinyi mkichinja nyama mnaonyesha Mungu.
Kwani Mungu anakulaga? Sisi tunaonyesha Mungu, tunataja jina la Mungu.
Wa ukichinja?
Unataja jina la Mungu.
Oh.
Hiyo ni mnyama ni wa Mungu na mtoa uhai, si ndio? Unataja jina lake. Hiyo tu.
Swali yangu sasa, wakati kwa nini mnaoga, yani ukienda kwa choo na unaoga na maji?
Kwenda kwa choo, kwa nini tunatumia maji?
Unatumia maji ya.
Kwanza, kitu ya kwanza maji ni usafi. Ni kweli si kweli?
Ni ukweli.
Kwa mfano, wewe ukitoka kazini, sisi zote tunaendaka makazi, tunarudi manyumbani kwetu. Ukifika kwa nyumba, unaambiaga bibi yako akuwekee maji uoge, ama nakuambia bibi yangu nipatie tishu nioge?
Mimi ndio najiwekea, lakini siwezi ambia bibi anipatie maji nioge. Mimi kwa upande wangu mimi najiwekea. Anaweza niwekea lakini mimi naweza jiwekea.
Oh, unajiwekea maji unaoga. Kwa mfano, uko na watoto wawili kwa nyumba yako. Hawa watoto wawili,
Yeah.
tuseme wameenda haja kama kuhara hivi, ile ya kuhara.
Yeah.
Ukachukua mmoja ukaosha na maji. Huu mwingine ukapanguza na tishu. Kati ya watoto wawili nani msafi?
Ni maji.
Kumbe maji ndio inamaliza usafi.
Kawaida maji ni usafi.
Ni usafi. Kwa hivyo tishu haimalizi nini?
Tishu namaliza kwa kujipanguza, hata mimi niko na tishu. Unaona nimevaa tishu.
Tishu, ngoja kidogo. Oya, tusidanganyane, tusidanganyane.
Sioni
Sisi ni watu wazima.
Sasa niseme mtu kama Ukambani hakuna maji mahali iko, utajipanguza na nini kama hakuna maji? Utatumia nini? Usafi.
Nasema hivi. Nasema hivi. Tishu ni kuongeza, inaongezaga kwa sababu ni kupanguza, unapanguza. Na ukipanguza unapaka. Si ni kweli? Haiwezi kuisha. Na mimi nataka uende ufanye experiment. Nenda nyumbani, suruali yako ya ndani ile ya ndani, utaona hapo katikati lazima kuna kuwa na uchafu.
Huwezi kosa.
Haiwezi kosa kwa sababu si unajua mwanadamu ameumbwa huko nyuma na milima mbili. Na pale chini yake si unajua kuna mto. Sasa hapo ndio kunapatikana hiyo maneno. Maji ndio inamaliza kila kitu. Na hivyo ndio tumefundishwa. Huwezi kusema, unaona wale Wakristo wanakaa Mombasa. Wale Wakristo wanakaa Mombasa, wale wanakaa pande ya huko mitaa za Mombasa. Wengi wao hata siku hizi hata wengi wao hawatumiagi hata tishu. Kwa sababu walikuja kugundua kumbe maji ukitumia maji hata suruali ya ndani huwezi kupata uchafu hata kidogo.
Sasa swali nakuuliza.
Ngoja nimalize. Ngoja nikumalize swali hiyo.
Ni sawa vile mnaongea. Unajua nyinyi mnaongea mengi, kama mimi nasema nyinyi mnasemanga nyinyi kuna Mungu mnaomba, si ndio? Ni kama mnaona Wakristo hawaombangi Mungu.
Ngoja tumalize hii ya
Sasa ndio unaona kitu kama hiyo.
tumalize hii kwanza ya choo kwanza. Tukimaliza hii ya choo, hujaelewa bado kwa sababu hatujasoma kitabu.
Sio, nimeelewa umesema maji. Hiyo nielewa swali.
Hatujasoma vitabu. Wala tutoe vitabu, tusome aya, tuangalie, si ndio? Korani 5:6.
Audhu billahi minashaitani rajim. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? Hata ukitoka chooni utumie nini? Maji.
Maji.
Hiyo ni Korani hiyo imesema hivyo. Funga Korani, lete Biblia kidogo. Waibrania 9:7. Nitakusomea maandiko mangapi kwa Biblia? 2. 9:7 Waibrania.
Kwa kuwa ni sheria
Waibrania 9:7.
10.
9:10.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Unasikia? Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili,
vyakula na vinywaji,
vyakula na vinywaji. Ukikula chakula unaenda haja kuu? Ni wewe nauliza.
Kubwa, kubwa.
Na ukikunywa kitu unaenda haja ndo?
Ndogo.
Endelea.
Na kutawadha kwingine na kwingine.
Unaambiwa na kutawadha kwingine na kwingine. Unajua maana ya kutawadha? Maana ya neno tawadha, kutawadha.
Nielezea hapo.
Hebu angalia hapo nyuma neno tawadha. Tawadha, neno tawadha. T.
Tawadha.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Ehe. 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 Kwa hivyo Biblia inasema na kutawadha kwingine na kwingine.
Na kwingine.
Mwanadamu ako na sehemu ngapi?
Mbili. Tatu, mbili.
Sehemu mbili. Moja iko hapa kwa Jenga na ingine iko Githurai.
Githurai.
Kwa hivyo wakati unaenda chooni unaosha Githurai na kwa je?
Kwa je.
Unakuwa musa?
Msafi.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukitumia nini?
Maji. Ah, iko sawa. Ah, kulingana na maandiko naweza tumia maji eh.
Iko sawa? Iko sawa?
Eh.
23:9. Kumbukumbu la Taurati 23:9. Naona kuongeza ingine moja bashishi tu.
Mimi kwa maandiko yenye kimeandikwa nafuatanga hivyo.
Hiyo ni bashishi. Eh.
Najua kuna maana naweza kuwa sijafika hapo.
Eh, wewe basi wewe ni mtu mzuri. Eh.
Lakini
23:9 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Eh, 23:9. Nikuongeze ingine moja. 23:9.
Biblia ni kubwa. Biblia inakuwa kubwa.
Anzia hapa 9. 9 soma hapa ni hapo 9.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya.
Aha. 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 Aha.
Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara,
Aha. Tohara yani mtu hajaoga hajajinaisha na maji
kwa ajili ya yaliyomtukia usiku,
Kile kitu kilitoka usiku, ndio unaona usiku saa zingine ukishiba sana unaenda kwa choo unarudi, unakojoa unarudi hivyo
na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo.
Ehe. Asirudi kama hayuko tohara Ehe.
Lakini na iwe akaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Ehe. Unasikia? Hiyo ni wakati ya Musa. Maji ndio inatoa kila kitu.
Ni kweli hapa nimesikia.
Hapo umekubali hapo? Eh? Kwa hivyo kuanzia leo utakufanya kama Waislamu kuchukua kibuyu kwenda wapi?
Nimesikia hapo. Ah, sio kama Waislamu. Unajua mimi nimefuata Biblia. Nitakuwa tu kama Mkristo, lakini kama ni kuoa nitaoa kama sio kama Muislamu, lakini nitaoa kama Mkristo.
Lakini ukienda choo utakuwa ukienda na maji.
Eh, nitaenda na maji kama ni ya, kama nimefuata kwa Biblia. Lakini sijasema nikuwe Muislamu. Nitafuata Biblia.
Hata hakuna mtu amekwambia wewe Muislamu.
Sawa hapo? Eh, hapo ni ukweli hapo.
Hiyo hakuna mtu amekwambia.
Eh.
Najua sisi dini yetu.
Unajua kama nasoma Biblia, kenye kimeandikwa ndani nitaifuata.
Najua dini yetu ina kitu moja imekataza.
Eh.
Dini yetu ni mzuri sana. Imekataza kitu kingine. 2256 imekataza hiyo kitu kabisa. 256.
Audhu billahi minashaitani rajim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Unasikia? Hakuna katika Uislamu hakuna kulazimisha mtu awe nani?
Kuingia dini. Ni ukweli.
Unaambiwa ukweli umefika, uongo umejitenga kando na hii ingine imejitenga kando.
Kuhusu Korani.
Korani inasema hakuna kulazimisha mtu. Kwa hivyo si wale watu wanadanganyaga watu hapa, oh Uislamu sijui iletwa na upanga, hiyo yote ni urongo tu. Si mimi ni mtu wa kusilimu, kwani mimi niliinuliwa panga ndio nisilimu?
Ndio nilikuwa nakwambia, ndio nilikuwa nakwambia jana, kama ulizaliwa kwa Uislamu, na hii kitu nataka kurudia hivi, hata Mungu akuja saa hii. Kama ulizaliwa kwa Muislamu, ukapata Korani, wewe utaamini tu Korani. Na mimi kama nilizaliwa kwa Kristo, nitaamini Biblia mpaka mwisho, mpaka mwisho, yani tukuje kuona ni kweli. Unajua kuna mahali nilisikia maandiko mkisema jana utahukumiwa kulingana na maandiko vile ulikuwa na kuamini hiyo maandiko. Unajua ni vile sisiki hiyo Biblia. Kuna vile ulikuwa unasema hapo, utaishi yani utahukumiwa kulingana na maandiko, si ndio? Sasa mimi nitahukumiwa kulingana na Biblia vile inasema. Kwa hivyo ndio nakuwa nakwambia sasa kama wewe ni mimi naamini Biblia kwa sababu kuna vile imenisaidia paka vile mpaka niko hivi.
Kwanza wewe unaiamini hiyo Biblia? Unaiamini kabisa?
Naamini kabisa.
100% kabisa.
Si ndio? Kabisa.
Ikisema kitu utafuata. Saa hii.
Nitafuata kabisa. Eh.
Haya, 22:8 Ufunuo.
2
22:8 Ufunuo.
Ameingia kwenye trapu sasa. 22:9. Naye akaniambia, Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Soma 9. Aha. Aha. Aha.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki ambacho ni Biblia.
Aha. Aha. Kitabu gani? Inua juu. Aha. Maliza.
Msujudie Mungu.
Umsujudie nani?
Mungu.
Umsujudie nani? Eh? Wewe tangu uzaliwa umeshaifanya hivyo?
Mara mingi mimi nafanyanga, naombanga tu nafanya hivyo. Najua maandiko.
Oh, unasujudu?
Eh.
Kumbe wewe ni Muislamu unaanza juu.
Si kuna jana ulinisomea mahali ukaniambia lazima ufanye.
Haya, haya.
Najua tusiende hivi na hivi na hivi.
Sawa, sawa.
Eh?
Mtu akikubali, mimi sitaki kumbana, sikubani.
Si ni kweli?
Sasa niongeze ingine.
Ongeza tu ngine.
Ya Biblia. 3:11 Luka.
11 Luka. Wameingia kwenye
Ama tuanze kitabu cha Mwanzo 3:11.
Na ile kitu naweza kuambia, naona kulingana vile umesoma Biblia, mnasoma Korani, na vile tunasoma Biblia sio vile hivyo. Hii maandiko vile inaandikwa hivyo, kama una Roho Mtakatifu huwezi jua vile inamaanisha. Unaona sasa hapo?
Wewe uko na roho?
Si ndio? Nakuanga na Roho Mtakatifu.
Unaye kabisa?
Ni roho kabisa. Mimi nimejazwa.
Kabisa. Umejazwa?
Mimi ni Mkristo, nimejazwa.
Sasa hii ni kali. Yaani wewe una Roho Mtakatifu?
Si ndio?
9:7 Hosea. Ngoja niulize Biblia. Mimi sasa hapo nimeshindwa hata mimi.
Kwa sababu kitabu mlisema nyinyi mnaamini hata nabii.
Wakati umesema uko na roho, mimi Roho Mtakatifu, mimi Roho Mtakatifu sina.
Mimi nakwambia, naona Biblia hii watu tunaamini hapa tena
Mimi sina.
kama una wewe uko mti.
Niko empty.
Sasa wewe ni mtu wa mwili kama sisi sasa tunaamini mambo ya Biblia.
Oh, kwa hivyo
Mimi ni watu wa kiroho.
wewe ni mtu wa kiroho.
Yeah.
Wacha niulize hiyo maneno. 9:7 Hosea.
9:7 Hosea.
Ehe.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Ehe. Ehe.
Israeli atayajua hayo.
Ehe.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Ehe. Kama huyo mtu mwenye roho ni nani?
Ni wazimu, lakini mimi sina wazimu.
Kwa hivyo wewe, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nakwambia ilikuwa naongelewa juu ya nini?
Mimi wewe ndio umeniambia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hii ilikuwa naongelewa.
Wewe umeniambia mimi ni mtu hata kuanzia, ukitaka kuanzia juu anzia, hata ukitaka kuanzia moja haitabadilika, hata ukianzia juu uende chini.
Hebu soma Marko.
Ngoja kidogo, hatujamaliza.
Ni sawa. Sikia vile
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu.
tunaanza kusoma sasa.
Wewe umeniambia mimi kwanza sina Roho Mtakatifu, mimi ni empty. Si umeniambia mimi ni empty?
Si ndio?
Wewe ukasema wewe una roho, wewe una roho, wewe Roho Mtakatifu, wewe ni mtu wa nini?
Unajua nyinyi nakwambia vile hii Biblia imeandikwa sio vile unalifahamu kama Korani.
Wewe ni mtu wa nini? Sasa
Unaona ukiambiwa uende hivi enda hivi. Biblia iko tofauti kabisa.
hebu hiyo aya, naomba wewe msomaji, naomba usome. Umesoma ngapi? 9:7, anzia 9:5. Usome. Hapo teremke na uongeze kidogo. Hapo tuone kama itabadilika.
Unaweza soma? Soma. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Wewe unasoma Hosea sasa.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7.
Si ni 9:7. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kwanza hapo inakumaliza kwanza. Mtafanya nini katika mkutano wa nini?
Idi.
Waidi.
Idi ni sikukuu ya watu gani?
Waislamu.
Ni sawa, kwa ajili nitafuta mimi verse moja nikupatie.
Siasa ni sawa.
Ni sawa vile unasema, ni sawa unasema.
Siasa ni sawa. Kukulo unaenda ndio kuna kumaliza.
Unajua? Ina shida, ina shida, ina shida.
Haya. Lakini hapo tumeelewana. Mimi sina roho.
Fungwako.
We. Kaa hapo, relax tu hapo. Swali lako utapewa time yoyote, wakitoka tu utakuja tu. Usiwe na wasiwasi.
Ni Marko 16. Marko 16 iko 16.
Unataka maandiko gani? 16 toa tu iko hapo.
16. Iko hapa Ufunuo. Na mimi naisoma aje? Ni wa Korinto.
Time inapotea, tuambie tukutolee haraka haraka.
Marko 16.
Marko. Na wewe unasema uko na roho. Hata Marko hujui bahali iko?
Si ati nini? Mimi sio kama nyinyi.
Mtolee hapo, mtolee hapo. Anasema uko na roho na hata Marko hajui iko wapi.
Ndio hiyo sasa.
Marko ndio hiyo. Unataka andiko gani? Time is yours. Uko free. Usiwe na wasiwasi. Msome ngapi?
Naona ni 16. 16, najua sisi vile tunaamini sio vile.
Soma tu, soma tu.
Naona vile Yesu Kristo alikuwa anasema, aminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Wewe soma tu.
Naona na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao. Naona sasa wale wamesa fanya nini? Hajabatizwa hawezi pata hizi ishara.
Endelea tu, mimi sina shida, mimi nakusikiza tu.
Aaminiaye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Endelea.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao. Naona kama mimi sasa naamini Yesu Kristo.
Oh, umeamini eh?
Yesu Kristo.
Sasa tuendelee.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Oh, wewe unatoka pepo. Ngoja kidogo.
watasema kwa lugha mpya.
Tunaenda ngoja kidogo. Tunaenda taratibu ile kitabu imeandikwa.
Unaona sasa?
Kwa jina langu watatoa nini?
Pepo.
Wewe unatoa pepo?
Mimi sitoi pepo.
Hutoi pepo na umesema wewe ni muumini.
Sijapata hiyo kipawa, lakini vipawa iko mingi. Vipawa ni mingi.
Twende. Hutoi pepo, tuendelee. Ya pili inasema watatoa pepo alafu wataongea na
Sitoi pepo. Kwa lugha mpya.
wewe unaongea na lugha mpya.
Mimi naongea na lugha mpya. Naongea na lugha mpya.
Hebu tuongeleshe kidogo. Saidia kidogo.
Naongea, najua Naongea na lugha. Lugha naongea.
Haya, tuendelee tu, tuendelee. Ngoja malize, muache tu.
Ah ah.
Haya, enda mbele.
Hapa
Si watashika nyoka hata kinywa
Haya, endelea. Watashika nyoka. Jameni, leteni nyoka hapa.
Ah, so ndio tuende pole pole hapo.
Wewe unaweza shika nyoka?
Unaona?
Ngoja kidogo.
Ah, no.
Hawa watu Yesu anasema hivi, hawa watu ambao wameamini kabisa kabisa, kitu ya kwanza wanatoa pepo, sawa? Wanaongea lugha mpya, eh?
Mm. Yeah.
Wanashika nyoka, sawa?
Mm.
Unaweza shika nyoka?
Ndio nakuwa nakwambia, si ndio nataka kueleza.
Unaweza shika nyoka?
Sasa nitaka nikueleze.
Ah, nieleze.
Ukuwa na imani na tena si ati nyoka ndio hii unaenda kushika. Yaani in case hata kama ikikuuma kama hakuna kitu itakufanyia. Hii kitu naweza kuambia hivyo. Unajua nyinyi mnasomanga maandiko direct.
Oh, kwa hivyo wewe unaweza shika nyoka.
Sijakwambia ninaweza shika nyoka ndio hii, lakini
Kwa nini na uko na imani na umesema mtu ako na imani na anashika nyoka? Mbona usishike?
imeandikwa.
Wewe unaweza shika? Wewe mwenyewe.
Ndio nilikuwa nakwambia hii iendangi direct vile mnafikiria. Ukikuwa na roho ndio unajua inamaanisha nini.
Na roho tumeambia mtu mwenye roho ni wazimu. Itakuwaje?
Hapana, hii ni mambo ya kitambo, hii mambo ni ya jupya.
Eh?
Hii mambo tunaongelea saa hii ni wakati wa Yesu Kristo, wakati alikuja. Hii mambo tulikuwa tunafuata kitambo.
Kwani kuna mambo ya kitambo na mambo ya kisasa?
Si ndio?
Eh?
Si ndio?
Biblia inakataa Mhubiri 1:9.
Haya tu nikaa tu huko.
Mhubiri, ngoja kidogo usiukae chini.
Sawa. Mimi naheshimu lakini sitaki kufungua zingine mingi.
Mhubiri 1:9 soma. Hakuna mambo hayo hiyo.
Unaona kulingana vile unaamini sio vile naelewa maandiko.
Mambo ya kitambo hakuna. Hebu soma, hebu msomee. Mhubiri 1:9. Ate kuna odi na nini hakuna.
Iko.
Yaliyokuwapo
Yaliyokuwako
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
na nini na aliyotendeka zamani. Alafu wewe tuko chini ya jua ama tuko wapi?
Tuko tu chini ya jua.
Na tunaambiwa katika chini ya jua hakuna kitu Kwa hivyo hakuna new.
Kibya.
Si mimi.
Ni sawa, ndio naelewa Biblia ni tofauti.
Ni sawa.
Sawa sawa sawa.
Ogaka, ogaka, haya relax, relax. Ah, wewe mwingine wa swali akuje. Wewe ulikuwa na swali? Ulikuwa unaongea sana, kuja. Kuja uliza swali. Nani yako na swali? Uko na swali? Uko na swali? Haya, mimi naitwa Hassan na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel.
Daniel. Swali gani ungetaka Waislamu waulize wakujibu kuhusiana na Waislamu?
Mimi upande wa kusema ati Yesu ati unamjua Kristo ama anakujua, hiyo ndio nilikuwa nataka nizingatie zaidi, sababu sisi wote ni wana wa Mungu, na ukisoma kitabu cha
Swali lako ni gani hasa? Ndio nataka kutuuliza.
ni ile yenye mliuliza ya kwamba ati uliambia jamaa fulani hapa hivi, na hiyo kitu ikaniingia pia mimi ndani ya roho.
Sijauliza mimi. Ya kuingia ndani ya roho.
Kaniambia mbona umeuliza huyu mtu ati unamjua Yesu anakujua ama Mungu anakujua?
Hata we Yesu anakujua.
Yeah.
Kivipi?
Sababu mimi ni mwana wake.
Wapi andiko? Hapa ni tunakujaga evidence.
Nifungulie Nifungulie Yohana 6.
Yohana 6 ngapi?
Yaani Matendo ya Mtume Mathayo.
Matendo unataka Matendo Mathayo gani?
Yohana ama gani?
Unataka gani? Kitabu gani?
Sema nataka gani?
Matendo ya Mtume 6.
Ngapi?
Sita
Matendo ya Mitume 6.
6 kuanzia penyewe
Oh, 6. Hiyo ni baada ya Yesu kuondoka, amesha hakuwa duniani wakati huo.
sita ngapi?
Haya.
6 6 6.
Matendo ya Mitume 6:6.
Ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Hiyo hiyo.
Yeah.
Inasema nini?
Walipokwisha kuomba,
Nani walikuwa naomba?
Yesu alikuwa anaomba na wanafunzi wake.
Wanafunzi Yesu hasa hiyo Matendo ya Mitume ikiandikwa Yesu hayuko duniani, ameshaenda. Iliandikwa na Paulo na Luka na Paulo na alikuwa ameshaenda.
Lakini alisema ninaenda kimwili lakini kiroho tutakuwa pamoja.
Muwe na yeye. Una hakika mtakuwa na yeye?
Kabisa.
19:27 Mathayo. Tumalize hiyo story. Tuenda kwa swali lingine.
9:27.
Mimi namuuliza Yesu, mimi sitaki kwenda kando kando. Sisi tunaenda kwa Yesu direct, tunamuuliza swali. Kama ni swali, kama ni ya Korani na kujibu, kama ni hii na kujibu.
Ndipo Petro akajibu.
23, soma 23.
Tuanzie, unataka tuanzie 23?
Anzia 23.
Ah, soma 23 alafu uende 27.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Aha. Aha. Aha.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mhm. Wakasemaje? Eh. Hiyo ni swali kwanza. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Ah, sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Kwanza Yesu alikasirika na hiyo swali ya kuliko kusema mtu ameokoka.
Si hata alikasirika.
Ah, ngoja, kukaza macho ni kufanya nini? Kukaza macho.
Eh?
Kukaza macho, ukikazia watoto wa bibi yako macho hivi. Eh? Eh?
Kukaza macho ni kuangalia wanafunzi wake.
Na macho mazuri mazuri mema.
Mazuri. Haya, endelea, endelea.
Haendelea.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Eh. Kumbe kwa wanadamu haiwezekani nini? Umeenda kwingine na nimekwambia tusome pale ukakataa. Hii ni hasa ni mambo mengine.
Endelea, endelea.
Amesema kwa wanadamu haiwezekani kufanya nini?
Hajasema upande wa kuokoka.
Kwa
Rudia, rudia. Rudia.
rudia andiko. Unajua sasa wewe ndugu yangu unaelewa kweli maneno?
Rudia kwanza.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Eh. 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 Kumbe swali lililoko hapa ni kuhusu nini?
Kuokoka.
Na Yesu anasema kwa wanadamu haiwezekani. Maliza. Maliza twende chini mpaka tarehe 27.
Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Endelea, maliza. Eh. Lakini kwa nani? Kumbe Mungu ndiye anafanyaje?
Anaokoa.
Sio nani?
Sio mwanadamu sio mwanadamu anaokoa.
Ah, sio nani? Anayeokoa ni nani?
Sababu alikuja kama mwanadamu.
Ngoja kidogo. Sasa wewe hii ni kurukaruka unarukaruka.
Hapana.
Unarukaruka.
Unaona? Yesu
Yesu anasema anayeokoa ni nani?
endelea. Kuna mahali alisema, angalia.
Ngoja kidogo. Hey, we mjomba.
Sikia.
Anayeokoa ni nani?
Kuna mahali anasema Yesu ndio Yesu ndio Mungu.
Kama hujui swali yenyewe.
Hey, tena Yesu ndio Mungu.
Sababu soma Genesis chapter 1.
Ngoja kidogo, taratibu, taratibu, hatuendagi hivyo. Si hatuendagi hivyo. Hatuendagi tunarukaruka hivi kama kuku inakula nini? Tunaenda kwa swali moja, tunaelewana vizuri, tunaenda mwisho.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha nimalize hiyo story yote. 24:13 Mathayo hiyo hiyo. Nimuulize Yesu mambo ya kuokoka. 24:13 kitabu cha Mathayo, sikiza Biblia vile inasema.
24:13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Angalia, Yesu anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndio atafanyaje?
ndiye atakayeokoka.
Kumbe wokovu unapatikana nini? Siku gani? Haya, haya brother.
Angalia, angalia, angalia ndugu yangu,
Haya, swali lingine, ngoja kidogo. Wachukue swali lingine. Wachukue swali lingine.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nisomee Genesis chapter 1.
Friend, wacha nichukue swali lingine. Mtu mwingine ako na swali. Huyu naye. Njoo baba. Wewe naye ni mwingine. Jaribu usome kidogo. Fanya research kidogo. Kwa majina naitwa Hassan, na unaitwaje kaka?
Mimi naitwa Jackson.
Jackson.
Eh.
Jackson, swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Sasa mimi niko kwa swali huyu jamaa, brother mwenzangu. Naona itakuwa ni rahisi ngamia kupitia katika tundu la sindano
Sasa wewe huna swali lako, ni la huyu.
kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu. Sasa mimi kulingana na mimi sasa, ile challenge iko hapa katikati ya Biblia yenye sisi wa Kristo tunaiamini kabisa na tunaifuata, na upande wenyu mnafuata hii ile Korani.
Ile Korani.
Sasa hizi vitu zote zinaweza fanya tukose ufalme, si ufalme wa Mungu, ufalme wa mbingu,
Kivipi?
juu ya kuchanganyikiwa na mambo.
Sasa wewe kitu gani kiwe kimekuchanganya?
Kitu chenye kimenichanganya ni kwamba wewe uko na Allah, mimi niko na Yesu, namwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, mwana wa Mungu. Si ni kweli?
Mimi sasa upande wangu. Lakini huko side nyingine. Lakini hii swali yangu, acha nirudi kwa my point.
Wewe leta swali lako. Hebu weka swali lako direct.
Kama sisi wa Kenya, kama wewe ni Mkenya. Majority ni Christians. Si ni kweli? Na wewe ni Allah.
Hala vipi?
Muislamu. Tuko pamoja. Sasa tumeweka Biblia kando. Sasa ziko kando.
Vitabu zote tumeweka kando, ziko hapo. Tunaona ziko kando.
Ndio unaweza nipinga na Biblia.
Mimi sikupingi, hapa sikupingana, tunapingana.
Si nikuja kuongea, yani kufunzana, tujue ukweli na ukweli na urongo.
Nataka tufunze sasa leo.
Sisi kama Wakenya majority ni Christian. Na nikifuata Ukristian naonanga sisi wa Kenya tuko very safe. Mungu wetu anatuamini na Mungu wetu ni mwaminifu kwetu.
Na sisi tukifuata?
Ukienda kwa wewe ni Mkenya.
Na sisi kwani si mimi ni Mkenya pia? Eh? Na sisi
Ukienda kwa nchi zingine unapata sana sana huko Mungu hakuna.
kama wapi?
Ukienda Israeli unapata huko Israeli, ukienda zile zingine yani
Taja, unaogopa nini? Hapa ni kufundishana, usiogope. Sema hapa nchi fulani hakuna Mungu, nchi fulani hakuna Mungu, hapa hakuna Mungu, hapa hakuna Mungu.
ukienda Iran, Iraq, huko saa hii ukienda huko saa hii ni vita inaendelea huko. Si ni kweli?
Sasa what's the question now?
Question yangu ni hapo sasa. Mbona kule hiyo Mungu wa huko mwenye mnaabudu aokoa watu wanauawa usiku na mchana, na sisi huko Kenya tuko very safe.
Oh, asante sana. Asante sana. Wacha tu, mwacha tu, nimeshamuelewa. Unajua Kongo?
Kongo najua
Kongo ni Waislamu wako huko?
Waislamu ni wengi huko kuliko Christian.
Wapi?
Kongo.
Unadanganya nani? Watu wako hapa. Kongo Zaire, Kinshasa. Kinshasa Zaire ni wakati gani wengi? Waislamu ni minority, ni hata fraction yao hata ihesabiki.
Lakini Kongo ukifuata Kongo Kongo kuna Kongo
Nijibu swali. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wanauana hauani?
Wanaoana.
Haya, twende Sudan. South Sudan. Sudan hii ya tuanze na hii ya chini tuende ya juu. Eh? Sudan ya chini.
Wanaoana.
Ule Riek Machar na ule mwenzake. Si wanapigana kila siku?
Wanapigana.
Wanauana hauani?
Wanauana.
Twende North. Sawa? Wanauana hauani?
Wanauana.
Haya, twende Haiti. Haiti ni Waislamu wako huko. Nataka twende taratibu tu.
Huko ni mix.
Eh? Mix na nini? Kule Waislamu ni fraction ndogo. Haya, tutoke huko. Twende Ukraine na Russia ni Waislamu eh?
Huko hakuna Mungu. Huko hawajui Jesus ni nini.
Hawajui.
Hawajui.
Haya, twende Israeli. Waisraeli na Waisraeli nao.
Hawajui. Waisraeli, Wayahudi ndo wako huko.
Kwa hivyo si Yesu alikuwa Myahudi na ni mtu yao.
Yesu
Wewe unamjua Yesu kuliko hawa? Unamjua Yesu kuliko hawa?
namujua kivyangu.
Lakini unamjua kuliko wale wamezaliwa pale.
Wao wanamjua venye wanamjua, mimi namjua kivyangu.
Unaona nimekupa example sasa mpaka hapo. Kwa hivyo usiseme ati ile nchi hazina Mungu. Hakuna nchi duniani haina Mungu. Kila nchi duniani na Mungu.
Mungu ni mmoja.
Ngoja kidogo, kwa sababu Mungu ndiye alituumba sisi zote.
Mungu ni
Wale wa hawa wanauana na wale hauani. Sisi zote tumetoka kwa Mungu.
Mungu
Sikiza kwanza, tumetoka kwa Mungu. Sawa? Kwa hivyo nchi inaweza kuwa na mambo yake, wanapigana na baadaye huenda ikawa vita inaisha, wanarudi kama kawaida. Hiyo ni kawaida ya binadamu. Hiyo huwezi kosa katika dunia. Lakini sasa wewe, huyo Yesu huyo
mwana wa Mungu sasa.
mwana wa Mungu anakujua.
Yesu
Ngoja nikuje hapo direct. Bwana nishinde nikimbia kimbia huko. Anakujua wewe?
ananijua vizuri sana.
Una hakika?
Akabisa ananijua.
Kabisa.
Akabisa ananijua.
Kabisa. 15:21 Mathayo. 21, 24.
Ingia matope
Ama 13, 13, 13 na 23. 13:23 Matendo ya Mitume.
hapa tumekosea.
13:23 Matendo ya Mitume. Katika uzao wake. 13 Matendo ya Mitume. Act of Apostles.
Naomba aangalie, useme mimi nimeongeza vitu, mimi hakuna kitu mimi naongeza. Soma.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Nini? Nani? Aha. Kumbe ahadi ya Mungu ni kuwaletea watu gani wokovu?
Yesu, Mungu alituletea Mungu alituletea Yesu.
Andiko inasemaje? Andiko inasemaje? Kwa sababu naona wewe ni mpingaji wa Biblia number 1. Soma andiko wewe mwenyewe. Soma.
Wapi?
Ngoja kidogo. Naomba usome 13:23. Soma mwenyewe. Saki usomewe na mwalimu wangu useme ni anasoma vitu.
Katika uzao wake Mungu huyu,
Aha.
Mtu
mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama Israeli
Aha. Aha.
kama alivyoahidi
Kama alivyoahidi, usiongeze.
kama alivyoahidi.
Ahadi ya Mungu mnaimbaga kila siku, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Mungu inavunjika?
Ahadi ya Mungu haivunjiki milele.
Haivunjiki. Amesema amewaletea watu gani mwokozi?
Israeli.
Israeli,
Wewe mweusi na mimi, sisi weusi, sisi ni Waisraeli.
sisi ni Wakristo
Amesema ameletea watu gani?
Waisraeli,
Kwa hivyo mimi siko hapo na wewe huko.
sisi ni Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hii Biblia na hii itatufanya tukose ufalme wa mbingu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo baba. Unajua sisi hatukuandika vitabu, hatukuandika vitabu. Wewe jibu swali kulingana vile 15:24 imeandikwa na Biblia, imeandikwa na nini?
Si imeandikwa na mtu.
Kwa hivyo uamini Biblia.
Na iamini,
Sasa kama unaiamini tena unasema tena inaandikwa na mtu. Ati ukiamini sasa wewe uko wapi? Where are you? Nataka kujua wewe umesimamia wapi.
tukiifuata itatufanya tukose ufalme wa mbingu.
Mara unasema unamiamini, unaiamini. Mara unasema imeandikwa na mtu. Eh?
Yenye iko Mungu na huyo mnasema mwingine aje tuamini Mungu Yesu, na huyo mwingine aje tuamini Mungu aliye juu pekee.
Kwani Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Dini ni duniani, ufalme wa mbingu.
Usitoroke bana.
Mbona anatoroka? Mwache tu. Anatoroka, mwache tu, wacha ana swali. Ana swali, wacha tu, wacha tu.
Mimi naomba nijibu hiyo swali.
Nataka kuja na swali lako. Ngoja kidogo.
Yes.
Kwanza tujuane kwanza au tusalimiane. Mimi sikujui na wewe unijui.
Yes. Yes. Yes.
Labda unanionaga hapa.
Yes.
Mimi naitwa Hassan Kariuki, na wewe unaitwa nani?
Yes, naitwa Apostle Fosti.
Apostle?
Fosti.
Oh, Apostle. Oh, kwa hiyo wewe ni mchungaji.
Yes.
Asante sana. Huyu ni mchungaji sasa, nitakupatia mchungaji mwingine. Saa hii. Swali lako ni gani sasa?
Ilikuwa
Hatutaki uingie swali la mtu mwingine ili tusipoteze time. Hiyo ni mambo ya kupoteza time. Ati mtu alikuwa ameuliza swali, naona kuja narudi kwa ile swali. Kuja na swali lako lile umekuja nalo.
okay.
Alafu naomba mwalimu ukuje hapa, kuna apostle mchungaji.
Naomba tusikize hivi. Naomba tusikizane hivi. Tusiwe kile tunapigania ni dini. Tuwe kujua ni ukweli ule mmekuja mjue hapa, si ndio? Ni kweli? Msiwe ni wale watu mnataka on your side to hear on your side. We are going to hear what we know from the Bible. You are not going to give your mind to us. All right?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Because you are selling what you have in your mind to us.
Sasa umekuja kupiga kelele ama umekuja kuuliza maswali?
Tumekuja tujue kwa sababu huyu ndugu swali hujajibiwa na tutapoteza wengi hapa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mwalimu njoo. Ngoja nikupa.
Swali njaelewa wapi?
Ngoja kidogo.
Huwezi tu
Hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu.
ni sawa, mimi sina hasira, but when I speak broadly, when I speak broadly, you say that niko na hasira.
Kwa hivyo siwe na hasira, siwe na hasira. Haya, mwalimu wangu. Wacha nikupatie upande hii kuna mchungaji mwingine.
Siulize swali wewe mwenyewe, mbona ulizi unapea mwingine wa nini? Siulize swali.
Haya, nikupatie huyo ndio mtaelewana.
Hiyo lazima tutaijibu. Tuwezi ondoka hapo bila kuijibu. Haya, tusiwe kuna mtu anataka dini yake isikizwe.
Aya, mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Naitwa Tony.
Tony. Asante sana. Muislamu au Mkristo?
Kafiri.
Kafiri. Asante sana. Asante sana. Unajua maana ya kafiri kwanza?
Ni mtu ambaye hana dini ama mahali pa kuingia kusali.
Mambo ya kafiri si ati mtu ambaye hana dini ndio kafiri, hapana. Kafiri ni mtu aina hii. 1:4 kitabu cha Yuda. Sikiza, kafiri ni nani? Katika Biblia inataja na katika Qur'ani inataja kafiri ni nani?
1:4 kitabu cha Yuda.
Karibu na Ufunuo.
Yuda ni huko Ufunuo Yohana 1:1, Yuda ndio hiyo. 1:4 kitabu cha Yuda ni kitabu kimoja tu kiko hapa Ufunuo ya Yohana, ukipata 1:1 hiyo peji nyingine ndio waraka wa Yuda. 1:4 ama anza 1:4. Anasema yeye kafiri. Sikiza, kafiri mtu aina gani?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mwenyezi Mungu kuwa ufisadi.
Kwanza makafiri wanabadilisha ukweli wa Mungu unakuwa ni uongo. Pata vizuri eh? Malizia.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Yaani makafiri wanakataa Mungu sio mmoja peke yake. So ukisikia mtu anasema Mungu ni wawili au watatu, anaingia katika kategori ya kafiri. Unanipata vizuri? So lazima uwe na tauhid, useme Mungu ni mmoja, hauwezi ingia katika ukafiri. Sawa eh? So hiyo ni Biblia inasema hiyo. Pia Qur'ani inasema makafiri nao wanasemaje? Kuna habari ziko. Sikiza habari Qur'ani 5:72 kwanza.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Aha.
72. Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Tunaambiwa pia wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Maanake wamemkataa Mwenyezi Mungu wa kweli, wakachukua kiumbe wakakifanya ni Mungu. Pia nao wanaingia katika sifa ya ukafiri. So ni vyenye unasikianga dereva. Dereva ni nani? Ni mtu anaendesha gari. Kafiri naye ni mtu anayeficha ukweli kwa uongo. Anajua kabisa ukweli ndio huu, lakini anaficha kwa uongo. So wewe sio kafiri kwanza. Wewe uko katika ujahilia. Wewe ni vyenye tu hujui. Wewe sio kafiri. Kafiri ni yule anayejua na anaficha ule ukweli. Sasa wewe uko katika ujahilia. Wewe sasa Qur'ani imekuja kwa ajili yako. Qur'ani 14 suratu Ibrahim anza 1. We kaka, wewe Muislamu tu, ni vyenye hujajua tu. Wewe sio kafiri bana. Wewe Muislamu tu. 14:1 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Alif Lam Ra.
Aha.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru.
Aha. Wewe tu uko katika giza, lakini wewe sio kafiri, uko tu katika giza, unatakana ukuje katika nuru. Basi alete swali sasa.
Mtume Muhammad alipokuja duniani ama alipoletewa kitabu cha Quran, aliletewa na nini kingine?
Naam. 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 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa Qur'ani. Na baada ya Qur'ani kuna kitu kinaitwa hadithi. Hadithi maana yake ni zile tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake kitu alichokifanya Mtume kinakuwa ni halali, kinawekwa katika hadithi. Lakini kitabu alichoteremshiwa ni Qur'ani. Hiyo ndio imeteremka kutoka kwa malaika. Nayo hadithi ni yale maneno yanayotamka, kwa sababu hasemi kwa matamanio yake, isipokuwa mambo yake yote inakuwa ni wahi. Ameletewa Qur'ani. Maanake Qur'ani ndio mwongozo kwa watu. 17:9 Qur'ani. Sikiza habari 17:9. Hii ndio mwongozo. Na ndio unaona hauwezi kufuata hadithi inayopinga Qur'ani. Kwanza lazima hiyo hadithi uhakikishe na Qur'ani. Qur'ani nasemaje ndio ikubali hiyo hadithi. Hadithi ikipinga Qur'ani tunaiweka X, kwa sababu Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo kwa watu. Sikiza habari.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hakika hii Qur'ani, inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Hakika hii Qur'ani Bas Qur'ani ndio mwongozo, na ndio tumeachiwa hii Qur'ani, ndio mwongozo, inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Unajua kitu kimefanya niulize hivyo ni nashindwa kati ya Wakatoliki hawa watu wanaitwa Legio Maria na nini na nyinyi Waislamu. Kuna kitu mnatembea nako, sijui imewekwa, kuna nyororo imewekwa vitu hivi, wanatembea wakihesabu hivi, wanaongea peke yake wanahesabu. Sasa nashindwa hiyo nayo imeletwa na Muhammad lini?
Hiyo haijaletwa na mtume.
Na mbona mnakuwaga na mbona mnakuwa mna nini?
Hiyo haijaletwa na mtume. Hii umebeba ile nini yako. Siku hizi
Hata siku hizi kuna
ndio ninakupa habari. Sasa hii tasbih ndio hii sasa. Nataka sasa nikufunze kwa sababu kuna watu wengi wana nini. Hii kwanza sio ile ya Katoliki. Hii watu wanataja majina ya Mwenyezi Mungu, wanaenda akimsabihi Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Au anatumia hii.
Kwa ajili ya kusahau. Unaona inajiandika. So ukihesabu inakuja ikikuonyesha mpaka ifike 99. Sawa? Hii imeletwa kwa sababu ni maulama wamekaa kwa ajili ya wale watu wanasahau. Ile mtume ameacha ni vidole, unatumia vidole vyako vya mkono kuhesabu. Lakini watu katika memori zao wanaenda wanasahau. Sasa amehesabu na unafaa uhesabu mpaka 33 alafu urudie ingine 33 alafu ingine 33. Sasa mzee akianza kuhesabu 1 2 anasema subhanallah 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 subhanallah. Akifika anasahau kama amesema 10 ama nini. Kwa sababu binadamu sasa wakainnovate wakaweka hii. Na nipata vizuri, lakini wakati wa mtume haimo. Pata vizuri eh? Sijui kama unanielewa. Lakini ya kuhesabu imebaki ni vidole, ndio mtume ameacha watu wanamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kuhesabu vidole. Umenielewa? Ila ya Katoliki na ya hao wengine ni tofauti, kwa sababu ya Katoliki kwanza ni kumswalia Mariamu, unaanza unafanya nini hapa? Hamna cha kumswalia yoyote hapa, sijui kumswalia Mariamu ama ni hapana. Napata vizuri? Sio, ni tofauti sana.
Sawa basi.
Umeelewa? Yaani unataja yale majina ya Mwenyezi Mungu.
Kumuita tu Mungu mara 99.
Yaani kumsabihi Mwenyezi Mungu majina matakatifu, kumpa Mungu sifa zake, unamshukuru Mungu nini sifa zake njema. Inakuwa ni mzuri zaidi.
Sawa.
Sawa eh? Kaka, usiondoke hivi hivi. Una ingine swali?
Hapana.
Hauna swali ingine? Na wewe unashiriki kanisa gani?
Nimekwambia siendi kanisa lolote.
Oh, uendi kanisa yote. Kwa nini usijiunge uwe Muislamu? Na sisi tunakukaribisha. Hakuna membership card, hakuna chochote utatoa. Roho yako tu unakubali uwe Muislamu.
Sasa kama nikimuita tu Mungu pia anasikia, lazima nimuite mara 99 ndo asikie.
Hii nimekuambia hakuna shida. Hii nimekuambia ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Hii unafanya inaitwa dhikri, unamdhukuru Mwenyezi Mungu, unamsabihi Mwenyezi Mungu. Kama wewe utaki, hamna tatizo. Wewe swali mara 5 kwa siku, muabudu Mungu namna inavyotakana. Hii ni extra watu wana nini, ili namna unavyokaa katika nini ya Mwenyezi Mungu inakuwa ndio zaidi. Na Biblia inasemaje? 21 Kutoka. Sikiza habari. Kufunze kitu. 21 Kutoka.
Mungu akanena maneno hayo yote. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Hey. Asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Telemka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Hey.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu,
Hey. Telemka.
na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana.
6-4 6-4 6-4 Kumbukumbu 6-4 6-4 Kumbukumbu. Bagi imeenda pande gani? 6-4 Kumbukumbu la Taurati. Telemka 6-4 Kumbukumbu.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu. Bagi iko hapa. Sikiza, sikiza vizuri eh? Nataka nikufunze hii. Rudia ndio asikize vizuri.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, nipe hiyo ingine. Bwana ndiye mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Nawe mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
kwa moyo wako wote. Teremka, teremka.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Sikiza maneno haya anayoamuru ya kumpenda Mungu, maanake unamtaja Mwenyezi Mungu,
yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa kwanza katika moyo wako.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Kwanza unawafunza watoto wako kwa bidii,
na kuyanena
na kuyanena. Sikiza vizuri, haya maneno ya kumtaja Mungu unayanena wakati unafanyaje?
uketipo katika nyumba yako
Wakati unaketi katika nyumba yako unasema subhanallah, unamtaja Mwenyezi Mungu. Sikiza habari, malizia.
na utembeapo njiani
Na utembeapo njiani, ndio ukasema ulipatana na Waislamu, unaona anaenda akiongea hivi ukadhani ni wazimu. Si wazimu, kwa sababu Biblia inasema hata ukitembea njiani utaje Mwenyezi Mungu.
Sijui kama umesikia utembeapo njiani. Malizia sasa.
Na ulalapo.
Na unapolala.
Na uondokapo.
Na uondokapo. Malizia sasa.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Sikiza, uyafunge yawe dalili kwa mkono wako. Utayafunga namna gani? Sikiza habari.
Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Sikiza, itakuwa utepe. Utepe ndio hii, hii ndio utepe aka. Aka nika utepe aka. Yawe kama utepe. Ni kitu kimeandikwa. Sasa wewe ndio hutaki kufuata.
Sasa kwa hivyo
Tena iko kwa Biblia Iko.
si ni Biblia. Kwa hivyo nifuate Biblia venye inasema.
Ukifuata Biblia venye inasema unakuwa Muislamu wewe. Sasa tatizo, angalia anacheka sasa. Unajua yeye alikuwa anasema anaonanga Waislamu wakienda wakitaja hajui wanatoa wapi. Sasa nimepata iko mpaka kwa Biblia, tena anasema uyafunge yawe kama tepe. Sasa wewe ndio hutaki kufuata.
Sawa basi.
Na nipate? Na ukifariki bila kuwa Muislamu matatizo. Qur'ani 3:85. Na ndio naambiwa mambo ya Mungu usiwe na haraka. Yaani kuwa mwepesi kuyasikiza na usiwe na jazba. Unapata vizuri eh? Na usiwahi sema wewe ni kafiri tena, kwa sababu wewe kwanza unasema una dini, maana yake wewe tu uko katika giza, unafaa uje katika nuru. Wewe uko katika ujahilia. Ujahilia maana yake ni mtu yuko katika giza hajui. Sikiza habari.
Suratu Ali Imran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
basi Mungu hawezi ikubali. Malizia.
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na ukienda kwa Mungu utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa, kwa sababu ulijitafutia dini ambayo Mungu hakukuamrisha uwe katika ile dini. Uko tayari? Sema bismi. Ndio ukuwe Muislamu hivyo hivyo. Tumalizane na hiyo harakati. Ndio akubali, manake hamna asajua ukweli mahali iko. Acha nikwambie ukweli huwezi ficha. Unaona hata hii watu wanaona labda nchi ya Kenya watu wako hivi hivi hivi. Ni vijana wamesoma sana. Sasa watu waliosoma huwezi wafiche ukweli. Yaani ukweli huwezi ficha, na ukificha ukweli utakuja siku moja kudhihirika. Ambada vizuri. So watu walikuja wakalishwa mambo ingine tofauti nini nini nini, lakini ukweli unakuja unadhihirika, unaonekana huu ndio ukweli. Sawa eh? So karibu katika Uislamu, sawa eh? Sawa eh? Roho yako ikitaka karibu katika Uislamu, maanake hatuwezi kukulazimisha. Ni kupenda kwako uwe Muislamu, lakini ni free, hakuna membership card. Kuna mchungaji mmoja nimeona inazunguka kwa social media kwa huko Amerika, anauza ati plot huko binguni. Iko, wale hawajaona wataiona tu, iko viral. Anasema ati ameongea na Mungu, wanauza plot huko 100 by 100 anauza. Sasa nimeshindwa. Karibu brother bana. Karibu. Ama usasilimu tayari? Ala, nilikuwa nimeacha hujasilimu, sasa silimu. Karibu basi.
Karibu bana.
Karibu bana.
Ni swali tu.
Karibu bana. Karibu. Swali yako nimeona umestuka stuka, usituke sana. Karibu bana. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Nicholas.
Nicholas. Jina kubwa pia Nicholas. Swali gani ungependa kuinjika Waislamu kwa leo?
Hey. Sasa hii
Usijikune kichwa. Swali gani umejiandaa ungependa kuuliza Waislamu ujue? Unajua tunawapatia opportunity huwezi patiwa katika kanisa. Because saa hii nikienda pale kwa ule mchungaji nimwambie nipe nikuulize swali, hawezi kubali. Kwa sababu anajua kile anachokifundisha hataki kuwe na questionable. Na nipata vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anajua akiulizwa watu wengi watajua ukweli. Sasa wanakuficha tu, anakuambia we amini tu hivyo na ukubali hivyo peke yake. Na ndio unaona saa hii imefika wakati mpaka nimefurahi katika nchi ya Kenya. Nimeshangaa kuona wachungaji sasa wamesimama, wamesema hawataki wa politician kwa kanisa kuja kusimama hapo mbele. Hii kitu tumewaambia tangu kitambo ifai, saa hii ndio wameona ati ifai. Because anakuja politician ako na milioni 2 akipatiwa hapo, hata ibada yenyewe mnasimamisha kwanza. Politician kwanza aongee. Kwa nini? Kwa sababu ya hapa. Unaona sasa hivi sasa ndio wamegundua, ndio wameanza kusema hatutaki hao politician. Kwani zamani hawako wanajua hapatakikani? Unanipata vizuri eh? Lakini sisi Waislamu tangu zamani msimamo wetu ni ule ule. Hakuna politician kuongea kwa msikiti, kama ana mambo yake huko nje akafanyia shughuli zake. Na ndio unaona kwa msikiti imetulia.
Hakuna kuletwa sijui mnasema milioni 20 sijui nini. Lete swali yako, tuachane na hayo.
Yangu ilikuwa ni hii tumetoka kusomea mwisho. Hii yenye ilikuwa inasema ati sijui kama mtu kama hajakubali kuwa Muislamu, sijui atapata hasara.
Atapata hasara, maana yake ataingia motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta dini moja ya Uislamu na akaleta dini ya Uislamu, na ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Mungu ni mmoja, hawezi tuletea njia mbili.
Atapata hasara kiaje sasa?
Yaani atapata hasara, maana yake ataingia motoni. Hasara ni kuingia motoni, faida ni kuingia peponi.
Kwa hivyo sasa tunapaswa kujua sasa hii dini ya Uislamu. Sasa ukikubalia hiyo utakuwa kwa hasara.
Au ukikubali dini ya Uislamu hauko kwa hasara, labda wewe mwenyewe utake kuwa kwa hasara. Na nipata vizuri, kwa sababu Uislamu imekufunza kila kitu. Sasa wewe ukiwa Muislamu hutaki kuswali, unaona eh? Hutaki kutoa sadaka, hutaki kufanya ibada namna inavyotakana, basi wewe utaenda motoni kama hautatubu urekebishe yale. So ni wewe umejitakia ile hasara, lakini ukifanya yale Mwenyezi Mungu ameamrisha, basi wewe unakuwa ni miongoni mwa watu wa kuingia paradise.
Sasa unaona Wakristo wanakuja wanaomba, wanatubu dhambi zao. Waislamu pia wanafanya hivyo.
Waislamu tunatubu dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini katika kuomba nyinyi mwaomba, lakini mwaomba vibaya.
Kila kitu.
Na ndio unaona hampewi vitu vile mwaomba, mwaomba lakini mwaomba vibaya. 4:5 kitabu cha Yakobo. 4:3 Yakobo. Huko nyuma Yakobo. Yakobo iko huko nyuma, sio Ayubu. Kuna Ayubu na Yakobo. Waraka kwa Yakobo. Yakobo 4:3. Aone vizuri. Watu waomba lakini waomba vibaya.
Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Hata mwaomba. Sikiza, mnaomba lakini hata mpati kwa sababu mnaomba vibaya. Ndio unaona kila wakati unasema na kuinua Mungu, lakini kesho bado matatizo yale yale, kwa sababu kwanza waomba vibaya. Kwa sababu katika kuomba kuna utaratibu ambao Mungu amepea wanadamu kumwabudu. Lazima upeleke uso wako uguze mpaka chini. Sasa kama wewe husujudu, wewe huombi Mungu namna Mungu anavyotaka, wewe ndio umecreate your own way ya kumwabudu Mungu. Na ndio Yakobo anasema hata mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Okay, so let's say kama unaomba, it's good uombe ukiwa umeinamisha uso chini.
Si ati is good, ndio lazima, hiyo ni kitu lazima.
Lazima.
Upeleke uso chini.
Kwa hivyo wale wengine wanaomba, sijui watu wengine wanalia, sijui wengine wanafanya nini, hivyo ni vibaya.
Kwanza wewe unaomba ukilia nini? Wewe unafaa
Sasa ni kama venye unasikianga, unasikia
wewe ukimwabudu Mungu, Mungu ameweka njia zake za hii, mnalia oh, Baba tuokoe.
sasa nilikuwa nataka kuambia sasa.
Hiyo hakuna. Kwanza hiyo ni kelele. Mungu anakataa kelele. Qur'ani 7:55.
Juu sasa watu
Mungu amekataa hiyo maombi ya aina hiyo. Ati Baba tunakuinua. Baba ati Baba tunakuamrisha. Mungu, wewe utaamrisha Mungu?
sasa unapata watu wengi, mtu anaambiwa mwambie Mungu mashida yako. Sasa mtu anakuja anaomba kwa na pressure, analia, anafanya, anarukaruka.
Hakuna. Ukitaka kumwabudu Mungu unaambiwa kwanza usimwabudu na jazba na kelele. Hebu sikia Qur'an 7:55, sikiza.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey.
Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu
Tena unamuomba Mungu kwa unyenyekevu. Na ndio Yesu katika 6:9 alikuwa anaambia watu, nawe ukiwa ingieni katika nyumba yenu ya siri na mkimuomba Mungu atawasikia. Sio lazima upayuke na upige kelele. Hii kupiga kelele ni watu wanajiwekea, lakini haiko. Inafaa utulie umuombe Mungu. Kwanza kabla hujamuomba Mungu anajua mahitaji yako. Hiyo ndio kitu nyinyi uanga hamuelewi. Kabla hujamuomba anajua mahitaji yako. Hebu maliza Qur'an.
na kwa siri.
Na umuombe umenyenyekea kwanza kwa siri. Sio lazima ukuje uonyeshe watu unaomba. Hapana, Waislamu wanaamka usiku. Usiku wa manane Waislamu wanaamka, wanamulilia Mola wao, wanamwabudu Mola wao, wanamuomba akiwa peke yake kwa nyumba, anamuomba Mwenyezi Mungu. Chochote anachohitaji anamuomba. Na unaona asubuhi mapema saa 11:30 tuko msikitini. Mtu anatangulia hata mapema, anaenda anaswali rakaa mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu. Utampata kwa kona anamuomba Mwenyezi Mungu akiwa amenyenyekea kwa yale mahitaji anayotaka, sio kupiga kelele. Hapana, malizia.
Kwa sauti ndogo,
Tena unaambiwa ukimuomba Mungu muombe kwa sauti ndogo, kwa sababu watu wengine wanadhani wakiomba kwa sauti kubwa ndio Mungu atawasikia. Hapana.
Unamwomba kiroho sasa.
Kwa sauti ndogo kiroho tu, hata ukimuomba tu umenyamaza hivi maneno tu na Mungu anakujua chenye unataka. Malizia.
bila ya kufanya kelele.
Bila ya kufanya kelele. Sisi Waislamu tumekatazwa kuabudu tukipiga kelele, na ndio unaona kwa msikiti hakuna kelele. Sasa hii kupiga kelele hamna.
Msikiti is ni same kama hii kanisa ya Catholic.
Msikiti sio sehemu kama kanisa ya Catholic. Kanisa ya Catholic mimi nilikuwa Mkatoliki. Kuna misanamu. Msikitini hamna sanamu.
Pia mimi ni Mkatoliki sasa.
We Mkatoliki eh? Sasa kule Katoliki mimi nilikuwa kule kuna sanamu ya Mariamu, ni kweli?
Iko.
Na Mungu amekataza misanamu. Sasa we kwanza inafaa utoke kule. Biblia 21 Kutoka. Ai, kumbe wewe umebaki kule. Kuna misanamu, sanamu mbaya. Kwa sababu mtu anayeabudu sanamu Mungu atamweka motoni bila hata kumwangalia kwa jicho ya rehema. Wewe unaabudu sanamu wakati kuna Mungu. Sikiza Musa aliambiwaje? 21.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia ndio aone vizuri Biblia inamwambiaje.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Teremka.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Mungu amekataza watu kuweka nini?
Sanamu.
Lakini wewe na Wakatoliki wenzako mmeweka nini?
Sanamu.
So nyinyi mnampinga nani?
Tunampinga Mungu.
Na ukipinga Mungu siku ya mwisho unaenda wapi?
Motoni.
Motoni. 10:14 wa Korinto wa kwanza. Wewe unafaa ukimbie huko pole, lakini wewe ndio nilikwambia nyinyi innocent. Hamjui. Hamjui kwa sababu nao kule badala mfunzwe uanga mnaimbishwe nyimbo. Alafu unaona mtu amebeba hiyo kasanamu hapa kwa shingo. Ameweka in the form of msalaba. Alafu mtu amewekewa kamekaa hivi tena kasilver. Unaona ati anasema huu ni Yesu. Nani alikuambia ni Yesu huyo? Watu wanafanya vitu vyao wanakudanganya ni Yesu, anakuabudisha masanamu na ni makosa. 10:14 wa Korinto wa kwanza. Sanamu achana nazo, itakutia motoni vibaya sana kuliko Ibilisi. Ibilisi mwenyewe, sikiza habari 10:14.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, Unasikia unaambiwa ukiona mahali kuna sanamu kunafanywa ibada kimbia. Sasa wewe inafaa ukimbie. Usiende kuabudu sanamu. Wewe ukiabudu sanamu motoni. Sasa hao wengine nao wameondoa sanamu ile ya kuchonga, wanaweka sanamu za picha. Because ukiangalia kama ule mchungaji ameweka picha yake pale na ya mke wake. Sawa eh? Sasa alafu ukienda kwa kanisa yake ameweka hiyo hiyo picha yake na ya mke wake. Sasa wewe kama hii ni nyumba ya Mungu unaweza weka picha yako na ya bibi yako nyumba ya Mungu?
Hapana.
Sasa si picha angeweka kwake kama ana haja ya picha. Sasa ndio unaona hao watu wanakuwa yani sijui hata nitakueleza. Na wameweka hata ile ukiangalia iko picha kwanza, na ukienda kwa kanisa yake ameweka picha yake alafu tena na bibi yake. Maana yake ni kukuonyesha hiyo ni property yake, sio ya Mungu. Kama ni ya Mungu angeweka picha yote yake pale. Na ndio ukileta shida huko unaambiwa wewe kwanza umefukuzwa hapo, ondoka hapa, hapa ni kwangu. Akwambia mimi ndio komanda, ondoka hapa. Sasa nyumba ya Mungu unaenda kunini watu? So karibu katika Uislamu. Uislamu ndio peke yake unapata watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha. 17 22 Qur'an. Surah Isra 17:22. Ah, ndaka nyingi kumbe. Haya, safiri hizo nyanja.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msiabudu yoyote ila yeye tu.
Mungu amehukumu usiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiabudu yeyote mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu unaenda motoni. Mungu anasema umwabudu yeye peke yake. Sawa eh? So pale Katoliki wakati tulikuwa na sala ya Mariamu. Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Hebu nisemee kidogo kwa sababu labda mimi nimesahau. Kwa tunasema Maria mtakatifu
umejaa rehema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake yote, na Yesu uzao wa tumbo wako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa nani?
Mama wa Mungu. Mama wa Mungu.
Mungu ako na mama. Ni kweli huyu ni Mkatoliki. Mbona unataka afiche? Wewe tulia, wacha atoboe, ni ukweli. Tulikuwa tunasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Hivi kwa akili yako Mungu ana mama?
Eh? Kwa akili yangu?
Kwa akili yako kabla tujaenda kwa hiyo kitabu ya katekisimu, Mungu anaweza kuwa na mama yake?
Sioni. Sidhani.
Si unaona hata akili yako ikubali. Lakini ile kitabu ya katekisimu inasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Sasa mimi nilipoangalia nikaona hii ni uongo. Mungu hawezi kuwa na mama. Kwa sababu badala kama Mungu atakuwa na mama, si afadhali niabudu hiyo mama ya Mungu basi.
Atakuwa na shosho.
Si atakuwa baadaye na shosho basi. Unaona? Lakini ni kitabu imeandikwa, wewe usicheke, wewe unajua wewe ni mtu wa nini? Rejo.
Mimi sio mtu wa
Oh, wewe sio rejo. Oh. Sawa. Wewe ni gani?
Bana.
Sawa. Sasa hiyo kitabu kwanza ni wrong. Sawa? Hiyo kitabu ya catechism ni wrong. Mimi nimekaa katika nini, nimefanyiwa nini hizo zote, nimeipitia hiyo kitabu, hiyo kitabu ni wrong. Inasema Mariamu ndio mama ya Mungu na ni makosa, Mungu hana mama. Sawa? Mungu aliumba mbingu na ardhi, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake hana mama.
But alichukua mfano wa binadamu Akaja duniani Akazaliwa.
ndio ati akaja duniani. ndio akazaliwa. Sasa akawa na mama.
Akawa na mama.
Na ndio Wakatoliki wanasema badala ya kushindania na huyu Mungu sana, afadhali uombe mamake, mamake atuombee kwa mtoto yake, kwa sababu Kwa sababu sasa mtoto akiambiwa na mama kitu si atakubali.
manake.
Si unaona Wakatoliki wanapita kwa shortcut haraka wewe. Angalia hawa. Unajua wanasema nyinyi Wakristo, kuna Wakristo wale wanasema, ndio namalizia, wanasema Yesu ni Mungu. Sasa hao wanasema kama Yesu Mungu, iko haja gani kushindania na Yesu? Si unapitia kwa mamake, akiambiwa na mamake wachana na huyu, si anatii? Kwa sababu inaambiwa waheshimu babako na mama na mamako. Sasa hao walipita kwa shortcut, lakini hiyo ni makosa. Mungu hana mama. Sawa eh? Alafu kule kuna kitu tulikuwa tunakunywa, ndio namaliza hii ya mwisho, inaitwa
Inaitwa wine.
Wine. Oh, kumbe umejua, umeenda direct ni wine eh? Wine na Kiswahili ni nini?
Hapana.
Eh?
Ni divai kweli?
Wine kwa Kiswahili ni nini?
Mvinyo.
Mvinyo na kwa Kiswahili mzuri pia ni nini?
Pombe. Ni mvinyo. Mvinyo ndio kwa Kiswahili yenye mnakunywanga. Divai sasa
Ngojeni, hatuna shida. Utaleta hiyo, utaleta, usiwe na wasiwasi. Kwanza ngoja kidogo. Kwanza wine ama hiyo mvinyo inaitwa walikuwa wanaita zamani, wanaita divai. Yote hiyo ni haramu. Mungu amekataza kunywa divai. Mungu amekataza kunywa divai, unajua?
Mbona priest anakunywa?
Kwa sababu anapinga Biblia. 18 Walawi. Ndio hii 18 Walawi. Tumalize na hiyo. Kwanza sikiza. Kwanza kuna jamaa naona kidogo lakini muda imeisha. Sisi tukiwa tumefunga Ramadhani, tunapofungua unafungua na maji au tende. Hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafungua na tende. Tende ni dates, zinaitwa dates. Ni matunda inamea huko Saudi na maji, pamoja na maji. Au unakunywa na juice. Sawa? Juice ya unachukua nini, haiwezi mea hapa. Unajua kuna matunda haiwezi mea Kenya, ingine inamea South Africa, ingine inamea sehemu nyingine. Sasa hizo dates zinamea huko kwa sehemu ya desert so most of time. Nasikia vizuri. Haya 18.
Kisha Bwana akanena na Haruni
Mungu akanena na Haruni na kumwambia,
na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote.
Mungu anamwambia Haruni asinywe nini?
Divai wala kileo chochote.
Basi hizo ni vitu vimekatazwa, hata divai imekatazwa. So ukiona father pale anasema hii ndio damu yangu iliyotolewa kwa ajili yenu nyote, wewe mwambie hii sio damu, hii ni pombe. Wachana na pombe, pombe haramu X. Kuja kesho inshallah. Wacha tuonane kesho.